Rapa Cardi B ni miongoni mwa marapa ambao wamekuwa wakimpa changamoto na ushindani mkubwa sana wa ufanyaji kazi mwanadada Nicki Minaj, ambapo kibongobongo tunaweza tukasema Diamond Platnumz, Alikiba au Harmonize kwenye ushindani wao, ndivyo ambavyo ilivyo ushindani wa wawili hawa ambao kwa namna moja ama nyingine Nicki Minaj amekuwa na influence ama ushawishi kwa lugha fasaha nyumbani kwa kila kizazi kwenye muziki wa rap, lakini ujio wa Cardi B uliweza kuleta taswira fulani hivi ambayo inatukumbusha kuhusiana na Lil Kim na Nicki Minaj. Wakati Nicki anatoka kwenye muziki wa rap nchini Marekani, rapper Lil Kim ndo alikuwa ana uwezo na ushawishi mkubwa, lakini Nicki akaja aka take over na kompyuta Lil Kim na ikabaki historia. Na hata wakati Cardi B anatoka kwenye muziki, watu wengi waliamini pengine linaweza kawa ni anguko la Nicki Minaj, na wengi wakaanza kuanisha matukio kama ilivyokuwa kwa Nicki kwenda kwa Lil Kim, na ndio ilivyoanza kama kwa Cardi B kwenda kwa Nicki, lakini bado Nicki anafanya vizuri kwenye muziki wake, so bado anaelekea na huo ushindani. Sasa pengine inawezekana ulikuwa haufahamu ukubwa wa Cardi B, na ndio maana nimekukumbusha hapo. Na Cardi B ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiishi maisha yao ya mitandaoni ikiwa na ushawishi mkubwa kutokana na vituko vyao. Ni rap ambaye kibongobongo kwa tabia zake za kufanya interviews na namna ambavyo anaendesha mitandao ya kijamii ni kama unavyomwona Gigy Money jinsi alivyo, ndo Cardi B jinsi alivyo, yani ni copy and paste vile vile unavyomuona. So nadhani kwa haya machache umezidi kumwelewa Cardi B, tabia zake na jinsi ambavyo alivyo, lakini ni rapper mkali sana kupitia mashairi yake ambayo amekuwa akiyatoa. Sasa Cardi B amekutana na Diamond Platnumz nchini Marekani, na hii ni kutokana na ukubwa na Komasava ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi kuhakikisha kwamba inapenya sehemu mbalimbali za dunia. Ni project ambayo inaweza ikamlipa kwa kiasi kikubwa na kuiweka ram, kwenye ramani Tanzania na muziki wa Bongo Flava vile vile. Maoni yako ni hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kunisikiliza pia.